Bwana, licha ya kuwa klabu ya Spurs inasubiria mkataba mnono, na kama mkataba huo basi ukifanikiwa, basi Spurs itaingia katika rekodi kubwa ya kuwa timu ambayo imedhaminiwa kwa pesa nyingi zaidi na haijawahi kutokea. Kampuni ya Amazon iko katika mazungumzo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaipatia Spurs mkataba mnono na udhamini mkubwa kwa pesa ambayo inakadiriwa kuvunja historia katika pesa za udhamini wa soka na hapa ulimwenguni kuingia kwenye historia kubwa. Sasa uwanja wa Spurs rasmi umebadilishwa kuwa kituo kwa ajili ya mapambano dhidi ya virusi hivyo vya CORONA. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Bwana, kutokea Uingereza, klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini humo ya EPL, Tottenham Hotspur imekuwa klabu ya kwanza katika ligi kuu ya Uingereza ya EPL kubadilisha uwanja wake kuwa kituo cha upimaji wa COVID-19 huko London ili kuweza kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya CORONA. Inabidi unifahamu hivi kwamba Spurs ni klabu ya kwanza katika ligi ya England kubadilisha uwanja kuwa kituo cha upimaji. Hivyo hivyo Manchester City pia walishawahi kutoa uwanja wao, lakini ulikuwa sio kwa ajili ya upimaji, ni kwa ajili ya kuhifadhi wagonjwa ambao ni waathirika wa virusi vya CORONA. Hata Vicarage Road Stadium pia ilikuwa ni hivyo hivyo kama ambavyo wamefanya Manchester City. Sasa Spurs wamekuja na utofauti kidogo baada ya uwanja wao mpya huu kubadilisha kuwa kituo rasmi cha afya ambacho kitakuwa pia chini ya usimamizi wa shirika la afya la taifa huko Uingereza NHS. Na uwanja huo wa Spurs ambao unakadiriwa kuingiza mashabiki 62,000 kwa sasa ni kituo ambacho kiko chini ya NHS ambao ni shirika la afya la taifa huko Uingereza, na inaripotiwa kwamba kwa siku moja zaidi ya wagonjwa 70 wanaweza kutibiwa. Ni moja kati ya jambo kubwa sana hili na support kubwa kutokea katika uongozi wa klabu ya Tottenham baada ya kutoa uwanja wao uweze kutumika kama kituo cha afya, kama kujikinga na kuhakikisha kwamba wanapambana na janga hili la virusi vya CORONA. Una comment gani kuhusiana na hili? Niambie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV.